Bila shaka ni kampeni muhimu, wanasema ukielimisha mtoto wa kike bila shaka unaelimisha jamii nzima, na elimu ndio ufunguo wa maisha ya kesho. Kwingineko ni kwamba chama cha watoto walio na matatizo ya kusikia kimezindua kliniki ya level 2 ya kuwatibu wagonjwa wanaougua masikio, macho na koo. Kliniki hiyo itawahudumia wagonjwa hao kwa gharama nafuu. Mwenyekiti wa chama cha watoto walio na matatizo ya kusikia Francis Ng'ang'a amekariri kuwa ipo haja kwa wadau kupigania masuala ya afya, elimu na maslahi ya watoto walio na matatizo ya kusikia humo nchini. Kliniki hiyo imezinduliwa katika eneo la Upper Hill, kaunti ya Nairobi.
Na hii ni kwa sababu society imegundua ya kuwa watoto wengi ambao hawasikii wako na shida sana, na hapa tunawasaidia ndio wapate hearing aids na vifaa vingine vyote.
All the same, we cannot proud ourselves and say we are as good as those who are visually impaired or the physically impaired, because those ones can hear, can talk, and can grasp quickly what the teachers are saying. But for the deaf, you have to learn a concept and interpret that as a concept for the child to understand what you are teaching.
The passion with us as a union has actually caused us to sit and say the deaf child must be visible in this country. So we've come here to declare total visibility, and especially for this society where you are the chair.